Mtazamaji mpendwa wa Tumaini katika Tufani TV, nikualike tena kwa ajili ya somo la pekee sana. Leo tutajifunza kuhusu mahusiano, na somo la leo tutazungumzia mambo ya msingi ya kuzingatia katika mahusiano. Jambo la kwanza la kuzingatia katika mahusiano, kuna ufunguo ambao mara nyingi watu wengi wameshindwa kutumia huo, kufungua, kuleta furaha, kudumisha upendo, kuleta uvumilivu, kuwa na kiasi, utii na kila aina ya kitu kinachohitajika kwa sababu ya kuacha huo ufunguo. Ufunguo wa pekee ambao wanandoa na watu wote wanapaswa kutumia kufungulia kila aina ya kitu ambacho wanakihitaji katika mahusiano ni ufunguo unaoitwa mawasiliano. Katika uhusiano wa aina yoyote, mawasiliano ni kitu cha pekee sana. Nasema hivi kwa sababu makampuni mengi duniani yalifilisika kwa sababu ya kutokuwa na mawasiliano. Mataifa makubwa yameingia katika migogoro ya vita kwa sababu ya kutokuwa na mawasiliano au mawasiliano kuwa mabaya. Kadhalika hata ndoa pia. Inapotokea mawasiliano kukatika, taarifa kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, kutoka kwa mwenzi kwenda kwa mwenzi, taarifa isipofika ama ikipokelewa isivyo, daima ndoa itaingia katika migogoro. Nasema hivi kwa sababu siko sababu ambazo kwazo ukitaka kujua tayari mawasiliano yamekatika au kuna muunganiko katika mawasiliano, yako mambo mawili ambayo yatatusaidia leo kujua ya kwamba mawasiliano yanaimarika ama mawasiliano yanazorota. Saikolojia ya mahusiano inasema hivi: inapotokea watu wamegombana, daima ugombana kwa sababu ya mawasiliano kukatika. Na watu hao wanapokuwa wanagombana hupaza sauti zao. Kupaza sauti si kwa sababu wanapenda. Wanapopaza sauti katika kugombana, huwa wanalazimisha kupeleka taarifa, kwa sababu mawasiliano yamekatika. Hivyo wanapaza sauti ili angalau kwa jitihada zao warudishe mawasiliano yaliyokatika. Ndio maana daima watu wanaogombana kuzungumza kwao, kwa sababu mawasiliano yamekatika, hupayuka. Kupayuka kule si kwamba huwa wanapenda, bali hutafuta namna ya kurudisha mawasiliano. Hivyo ujitahidi kupaza sauti ili kupeleka taarifa upande wa pili. Ninachotaka kuambia ni hiki: ukitaka kujua ya kwamba kuna wakati mawasiliano huwa yako connected, kwamba watu hawa katika uhusiano wao wanaishi vizuri, mawasiliano ni mazuri, yaani ingekuwa ni simu ni kwamba unapiga tu saa ile ina connect, ama kama ni data unafungua kwenye mtandao wa kijamii unafunguka saa ile hiyo. Hii ni kanuni. Wanandoa ama watu walio katika mahusiano, kuna wakati hufikia mawasiliano yanapokuwa yamekolea, huwa hata waongei, na wanapoongea huongea kwa sauti za chini, na kuna wakati hufikia badala ya kuongea taarifa hufika kwa njia za ishara, tabasamu, kicheko, na kuna wakati badala ya kuongea mtu mwingine anapeleka taarifa kwa macho, na daima macho hayafichi siri. Ndio maana kama unaweza kukumbuka katika mahusiano yako na mwenzi wako, kuna wakati mnakuwa mmekaa mnaangaliana, alafu mwenzi wako anakuuliza, anacheka akwambia, unasemaje? Unataka kuniambia nini? Ni kwamba wakati ule mawasiliano huwa yako connected. Hivyo basi kuna madhara ambayo yanatokea mawasiliano yanapokatika. Kuna mama mmoja na mume wake waliingia katika mgogoro. Mgogoro huo ukapelekea mawasiliano kukatika. Ikawa ya kwamba wakitaka kuwasilisha taarifa ama jambo lolote mmoja kwa mwenzi wake, kwa sababu hawaongei, mmoja alikuwa anaandika kikaratasi anaweka mezani au anaweka kitandani juu ya lile analolihitaji afanyiwe au afanye. Mwingine Anapokisoma kile karatasi anajibu kile kikaratasi kwa karatasi nyingine, na anaandika jibu kwamba kitu fulani kiko hapa, kitu fulani kiko hapa, karibu maji ya kuoga, karibu chakula, karibu sijui hiki na hiki, naomba hela ya mboga. Hey, nachotaka kuambia mpendwa msikilizaji na mtazamaji, ilifikia wakati balaa lilikuja. Baba alikuwa ni mtumishi mkubwa serikalini, akatakiwa asafiri kwenda nje ya nchi. Amepata visa, amekata tiketi ya ndege na maandalizi yote amefanya, lakini kwa sababu ya maandalizi kuwa alihitaji muda mwingi, alifanya hata muda ukaenda sana, na ilitakiwa awahi kuamka kuwahi usafiri umpeleke airport ili asafiri kwenda ng'ambo. Baba wa watu alifanya maandalizi yake, ikawa kwamba alifanya na muda ulikuwa umeenda, na kwa uchovu akakusudia ya kwamba awahi kuamka, lakini kwa sababu ya muda mwingi kuchoka, ilikuwa na usingizi wa kutosha, na aliamini ya kwamba akilala asichelewe kuamka. Na kwa sababu haongei na mke wake, alichukua kikaratasi. Mke wake alikuwa hajalala, akaandika kikaratasi ujumbe wake, afu akampa mke wake. Mke wake alisoma, afu akalala. Si hawaongei, maana mawasiliano yaisha katika. Naweza kucheka lakini kicheko hiki cha huzuni. Mke wake aliamka, akachukua karatasi, akaandika ule ujumbe, akaweka pale alipoweka, afu akaendelea na majukumu yake. Baba alikuja kushtuka saa 3 za asubuhi. Ndege iliondoka saa 12 alfajiri. Alipoamka akagundua kwamba ndege imemwacha, na kipindi kile hakukuwa na simu ya kwamba inawezekana hata wafanyakazi wenzake angempigia simu. Alipoamka tu akagundua kwamba amechelewa ndege, aliongea kwa mara ya kwanza, akamwambia mke wake, nilikuambia uniamshe, mbona hukuniamsha? Mimi nilikwambia natakiwa niwahi ndege, wewe hukuniamsha. Kwa nini hukuniamsha? Mke akajibu kwa upole, akaambia, baba, nilikuandika karatasi nikakuwekea pale mezani. Ona jinsi mawasiliano yako katika yanakuwa na madhara makubwa. Watu wengi kwa sababu ya mawasiliano kukatika wamesababisha hasara kwa wenyewe na kwa jamii. Nini kifanyike katika kudumisha mawasiliano ndani ya uhusiano? Jambo la kwanza, maandiko yanasema na maneno yenu yawe yamekolea munyu. Maneno mazuri, maneno yenye ladha nzuri, maneno ya upole, maneno ya upendo, maneno ambayo yanaweza yakaamsha hisia ya ukaribu kwa mwenzi wako. Jambo la pili, hakikisha katika mahusiano yako usije ukawa na maneno makali ambayo yatachoma na kuumiza upande wa pili. Wakati fulani ulimi huu Mungu mbali na kuwekea meno aliweka pia midomo, kwamba tulinde ulimi wetu, maana ulimi ni kama njiti ya kibiriti, inapotupwa katika msitu inateketeza. Lakini pia ulimi umefananishwa na silaha kali ambayo hiyo imeleta migogoro mikubwa katika jamii. Familia nyingi zimesambaratika kwa sababu ya ulimi. Hivyo wanasayansi wanasema, hawa ni wanasayansi wa mahusiano, wanasema unapokuwa unazungumza hakikisha unachuja maneno yako. Je, ili neno yaweza kuwa ni neno la kweli? Je, litakuwa neno la kujenga au kubomoa? Cha kufanyika nini? Mwalimu wangu mmoja aliwahi kuniambia kauli hii kabla ya kuongea, kwa sababu anasema fikiri kabla ya kusema. Na yeye aliniambia keep gear on mind while your mouth is in motion. Kwa hiyo fikiri kabla ya kusema. Hakikisha unakuwa na maneno ya kujenga na si kubomoa, maneno ya kuvuta na si kuburuta, maneno ya kuleta kicheko na si kilio, maneno ambayo hayo yatadumisha upendo, yatadumisha mahusiano, yatadumisha uhusiano na uhusiano utadumu. Wanandoa wengi Leo wanalia na walidhani kwa maneno makali, kwa sauti za juu wanaweza kurudisha mawasiliano, wanaweza kudumisha upendo, wanaweza kudumisha ndoa. Hapana, hakikisha unatumia ulimi wako kwa staha. Biblia inasema ulimi ni kama moto ambao unaweza kuteketeza msitu. Chunga sana ulimi wako. Ndio maana uliwekewa meno ambayo ni magumu yaweze kuzuia usitamke kila kitu. Kuna wakati kitu chaweza kuwa ni cha ukweli, lakini kinajeruhi na kinaumiza. Kana kwamba haitoshi, Mungu akaweka na midomo ili na yenyewe idumu kuulinda huo ulimi. Dumisha uhusiano kwa kutunza na kuchunga ulimi. Mungu akubariki.